Mkoa wa Songwe kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza kazi askari wote saba. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira kati ya saa 10 kamili mpaka majira ya saa 12 dakika 45, askari wetu saba wa kituo cha polisi Ileje ambao majina yao ni Sergeant Ramadhani, PC Edward, PC Safari, PC Jumanne, PC Joseph, PC Huseni na WP PC Anastasia. Kwa pamoja wakiwa na gari la polisi na silaha mbili za SMG zikiwa na risasi 60, 30 30 kila moja, bila kutoa taarifa kokote, waliingia nchi jirani ya Malawi bila kibali cha Afande Inspector Jenerali wa polisi wala bila mamlaka zozote ambazo zinawaruhusu kuingia nchini humo. Askari hao pia waliweza kuingia nchi ya jirani ya Malawi kwa ajili ya kufukuzia magendo na vitendo vingine katika wilaya ya Chitipa na kusababisha kuzuiliwa kwa askari wanne kule nchi ya Malawi pamoja na silaha mbili aina ya SMG. Lakini kiongozi wa askari hawa Detective Sergeant Ramadhani, yeye hakuongoza vizuri askari wale kiasi kwamba akasababisha waweze kuingia katika nchi hiyo ya Malawi. Kwa hiyo tumewashtaki kwa kosa hilo na linahusu askari wote. Shtaka hili pia linawakabili askari wote saba. Na kutokana na kutowasimamia vizuri askari hao, alisababisha askari mmoja kujeruhiwa, lakini pia gari la polisi PT liliweza kuharibiwa vibaya na wananchi ambao walikuwa na hasira kali kule Malawi. Lakini askari huyu pia ambaye alikuwa ni kiongozi aliweza kusababisha kuwatelekeza askari wanne baada ya yeye kuweza kuchoropoka kutoka kule Chitipa. Askari wanne walibaki kule na waliweza kushikiliwa zikiwemo na silaha mbili pamoja na gari PT la polisi pamoja na nimesema silaha mbili pamoja na askari wanne na gari la polisi. Lakini kuna askari ambaye ni dereva, yeye aliendesha lile gari bila kufuata miongozo yoyote. Huyu anaitwa PC Jumanne. Aliendesha lile gari kuelekea kule Chitipa na ndiye akasababisha gari lile kuweza kuharibiwa na wananchi ambao walikuwa na hasira kali. Lakini yuko askari anaitwa PC Joseph. Yeye aliweza kutoroka kutoka kule Chitipa na akaweza kutelekeza silaha moja na SMG yenye risasi 30 na yeye akaweza kurudi huku mji wa Ileje. Baada ya tukio hilo, kwanza jeshi la polisi mkoa wa Songwe tulifanya mkutano wa ujirani mwema tukiwa na kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kuhakikisha kuwa kwanza askari wale, silaha zile na lile gari vinarudi Tanzania. Kwa hiyo wenzetu tulielewana nao vizuri kwa sababu sisi na Malawi tunaishi vizuri. Baada ya hapo hatua za kinidhamu tumechukua ikiwa ni pamoja na kuwashtaki askari wote saba kijeshi kwa kufata kanuni zetu, misingi yetu tunaoongozwa sisi jeshi la polisi, yani Polisi General Order. Adhabu ambayo mimi kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza kazi askari wote saba kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni, kwa sababu makosa walioyafanya kwanza yanalidhalilisha jeshi la polisi, yanaifedhehesha nchi. Ndio maana tumeweza kutoa adhabu hii kali ili askari wengine waweze kujifunza na ili iwe fundisho kwao.